Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana kwa ajili ya ibada ya kwanza ambayo ilikuwa na our brother Steve, na nilikuwa naambia our able chairman Gashusha kwamba ukienda ukisikia mtumishi wa Mungu anapohubiri, wewe chukua ile ambayo ndiyo yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kwa chemist kuna madawa mengi, so kama unaumwa na kichwa hauendangi unasema nipe hizo zote ziko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Unasemanga specific mahali unaumwa na unapewa specific kile unahitaji kutumia. Bwana Yesu asifiwe. So nilikuwa naambia chairman Gashusha, namwambia asubuhi kuna kitu wa brother Steve alikuwa anafunza, lakini sikuchukua yote, maana mengine alifunza hayako katika magonjwa yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nilichukua ile ambayo itanisaidia, ile ambayo hainisaidii inasaidia wewe mwingine, hakuna waste. Bwana Yesu asifiwe. Maanake tulisema nini, kanisa ni nini? Ni hospitali. Kwa hivyo kila mmoja alikuwa anahudumiwa kulingana na ugonjwa wake, na magonjwa tu si pia ya kimwili, bali hata ya kinini, ya kiroho. So nilichukua ile ambayo Bwana alitumia Steve kutuongelesha asubuhi, ambapo jambo la kwanza ni upendo. Bwana Yesu asifiwe. You know this is the greatest gift. This is the greatest miracle. Imagine moving, being able to move with signs and wonders, haiwa haimove Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi upima wokovu wako na miujiza na ishara unazozifanya. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na rafiki yangu anaitwa Moneki long time ago, anatoka upande wa Mbeere. Bwana Yesu asifiwe. Ni Meru. Alikuwa ananiambia kule Mbeere kuna wachawi wa kiajabu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwamba kuna hadi wamefika mahali wachawi wako na competition. Na akakuwa akiniambia wawili waliotokea mahali wakakuwa wanashindana nani ako na uchawi ule mkubwa sana. Na mmoja akamwambia mimi niko na nguvu kukuliko wewe. Na huyu mmoja akafanya nini? Akafanya mvua ikashuka ikanyesha mahali amesimama. Bwana Yesu asifiwe. Na wa pili akamwambia hivyo ndivyo umefanya. Yeye naye akamwambia yangu ndiyo kali. Akatoa koti lake akalihang kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo huwezi pima wokovu wako kulingana na ishara na miujiza, maana hata ulimwengu ambapo watu hawamjui Mungu wanafanya ishara na miujiza. Wokovu wako unaweza upima kana kwamba uko na characters za Yesu. Na Yesu akasema hivi, aliyeona mwana ameona nani? Baba. Kwa hivyo ukiwa uko na issue na kukaa kama Yesu, uko na issue ya kutomjua Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na siku moja Wednesday nikakuwa nauliza wale ambao tuko na wake na waume, tumekaa na waume wetu na wake zetu, tukafika mahali ni kwa muda kidogo tu, miaka 2, 3, 4, 5, lakini unapata mkiangaliwa vizuri mnakaa ni kama mnafanana. Bwana Yesu asifiwe. Ukitembea tu na mke wako hivyo utasikia mtu akisema huyu ni mke wake. Hata saa zingine inaenda to an extent mtu anakaa sister yako ama anakaa ndugu yako. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ni mambo ya dunia hii. Lakini tazama, umekaa na Mungu miaka 10, bado uko na issue. Hujawahi learn upendo, hujawahi learn kukaa katika wokovu. It means kuna vitu ndani mwetu vinafaa vifanye nini? Vikufe. Nikasema hivi last time, Calvary is a place of death. It's not a place of gain. It's a place of death. Why am I saying it's a place of death? Because Calvary, it's the only place ambao utaambiwa don't revenge your brother and sister. Praise God. So you can't have love and you can't, you know, the Bible says that two cannot walk together unless they agree. Praise God. And darkness and light has nothing to do with each other. So you can't say I'm born again, and I thank you, man of God, because of ile nimeona kumbe Steve alisoma moving from Christianity to a real Christian. Huh? Because you can't say you are born again and you still have issues with love. Nimekuambia umekaa na Mungu miaka 10, umeshindwa kuweza kupenda, lakini umekaa na mume wako hadi mmefanana. It means inside of you kuna vitu ambazo bado umeshikilia. They have to die because Calvary is a place of death. Why? Nimeahidi kwamba nitamtolea Bwana. Sawa? Lakini wewe ukidhani jaribu litakuja wakati uko comfortable, linakuja wakati kuna ugonjwa nyumbani, nyumba imefungwa, biashara inaanguka, then unashika ile mshahara. Mungu si mjinga, unawekangwa kwa mtihani wakati kile kitu kitakuumiza sana ukipeane, ndio upendo wako ukaonekane. Usidhani ukiahidi Mungu kitu, udhani ati hiyo siku ataenda kupatia 1 million ndio ulete 100,000. Ikiwa kanisa inataka 100,000, believe me or not, utaenda, utastruggle, watoto wafukuzwe shule, nyumba ifungwe, alafu kuna ugonjwa kwa nyumba, alafu utapata ile 100,000. And then now they will wait to see if you can give. That's why Calvary, it's a place of death. Calvary, it's a place of death even to those that are in marriage. Your husband, your wife ametoka nje. And then anakuja anakuambia, "I'm sorry, ni shetani." No, ni shetani. Let me tell you something. Kila mtu dunia hii ako na void ya Mungu ambayo inafaa kufiliwa tu na uwepo wa Mungu. That's what utapata hata mlevi akikunywa sana anaanzanga kuabudu. Because kila amekunywa hakiwezi jaza ile shimo ambayo Bwana aliumba ndani yake. Let me tell you something. Sometimes you see people having fun, even in restaurants. They are not looking for that luxury. They are not looking for that excitement. They are looking to feel that thing, that void, that emptiness inside of them. But the truth is, they are not understanding, why am I still empty inside of me? It is only those that are in Christ Jesus, they are able to understand the power of God in Christ in them. But look at how watu wa dunia wanarukaruka. Do you know why they are wanarukaruka? Si kupenda kwa. They love God, but now the knowledge to understand how nitapata huu wokovu ndio shida. Ndio Nicodemus akamuuliza Yesu, "Nitafanyaje nifike mbinguni? Because though I'm doing everything, I'm still feeling empty inside of me." Praise God. You can give, you can give. Kila hitaji likiitishwa hapa, you can give. Every Sunday, unaweza sema kwa mwaka mzima utakuja every Sunday church. But if you have never died for that Calvary, you will still not get it. You will still be empty. Because coming to church, reading the word of God, and being born again is a different thing. Being born again is having a character of God in you. Being born again, you don't take that which inakupendeza, that which inakusukuma unaicompromise. No. You have to fully submit to the will of God. Praise God. So, ukikuja kanisani, lakini juu umekuja asubuhi, ukarudi baada ya kanisa ukamsengenya mwenzako, si ungekaa tu kwa hao ulale? Ulikuja kufanya? Kwani ume waste time yako? Bwana Yesu asifiwe. Ukikuja kanisani na uko na grudges umeacha nyumbani, mahali unafanya kazi, kwa majirani, kwa pita njia, hata unaona watu wengine hawafai, unakuja kufanya nini? Kaa chini uone movie. Bwana Yesu asifiwe. You see, the things of God, we don't choose those that excite our heart. We choose everything. Ndio Yesu akawaambia, "Usipokula mwili wangu na kunywa damu yangu, haunifai." Many of us want to follow Christ because of bread and wine. But that dying for ourselves, dying, you die without compromising even simple, simple thing. That's how I said it's an year of to live and to multiply. But you have to love God with all your heart. You have to obey him. And you know God will never come and speak to you and say, "Oh, you have to do this." No. Even simple instruction from this man of God, unaanguka. You have failed. That's why we all Sundays tunatoana makosa. Kwa nini? We don't want to die for us. We don't want to die. Wacha kufika. Yesu anasema, "Njooni nyote mliobebeshwa," lakini bado some of us, hata kama tuko ndani ya Kristo, bado tumebeba tu. Let us die. Calvary, it's a place of death.
Stop giving if you are only giving what is exciting you. Bwana Yesu asifiwe. Na Jephthah hakujua hii siri. Jephthah kadhani ati nikienda vitani nikirudi ndapatana na ule njogoo wangu, nikienda vitani nikirudi napatana na ule mbuzi wangu. Akasahau Mungu si mjinga. God is an investor, he is not a waster. Bwana Yesu asifiwe. You claim you love me, then let me show you how will see your love. Akaenda vitani, aliporudi the only daughter of his ndiye alitoka. And then the heaven, they wait to see if you will give. So you promise to give God. Usidhani atakupatia thao mbili ulete thao moja. No. Ulipromise 1000, atakupea thao moja. And I make sure the realm of the spirit, they will weigh you. Yeah? With that 1000, wame make sure wamekuweka vidonda katika maisha yako. Uko na either to choose the 1000 ama to solve the problem inakusumbua. And many people, we choose our problems. We never die of ourselves. That's why even to access God's power imekuwa ngumu. Bwana Yesu asifiwe. So that was just a by the way, man of God. I was just elaborating what I was hearing in my spirit when this servant of God was saying this gift of love. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuwa kwa haraka sana. Watu wengi wanajuanga Pastor Kamau akisimama hapo anakulanga masaa yote, but kwa leo nitaenda haraka. Hata tu niko na chapter tu moja, verse moja tu ndio tutakuwa tukidiscuss. But before niseme hiyo chapter moja, niko na ushuhuda. Sikuweza kusimama mahali pa kwanza wakati ushuhuda uliitwa. Niko na ushuhuda. Unajua mimi nasemanga hata hiyo ushuhuda inakaa funny, ni ushuhuda. Last week but two, nilikuwa na best yangu akakuwa kona shida ya jino. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yeye sababu ako na shida ya jino na bingu, the kingdoms wanajua ako na pesa, yeye alienda akatibiwa na akatolewa na pesa. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ni baba. Sema baba. Anasema ya kwamba hakuna anayeniomba mkate nampa nini? Nampa jiwe. So wakati ndugu yangu huyo rafiki yangu alipotolewa jino na pesa, kumbe nami kanipata. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baba akaangalia akaona huyu mtoto hiyo pesa nikimuitisha hana na sitampatia pia. Nataka nimuoneshe mimi ni Mungu mwenye nguvu. Guess what? Mbele na nyuma kuna hiyo siku nilikuwa na shilingi 10 na nilikuwa na njaa. So kitu nilifikiria kukula kinaweza toshea shilingi 10 ni maembe. Nikaenda nikabuy maembe ya shilingi 10, lakini hata sikuuma pisi mbili, jino ikatoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ndugu yangu alienda kwa MS kung'olewa jino, mimi nilitolewa na maembe ya 10. Bwana Yesu asifiwe. Na imagine hata sikuenda hosi na sikukunywa dawa, na hiyo jino iling'oka tu. By then niliuma nikasikia kitu ngumu. Kufanya kapata ni jino. Haya, na hivyo ndivyo Mungu alinitibu. You see, Mungu ako na watu duniani bilioni 8. Hii dunia, the Bible says that the earth is Lord's what? And it is one foot, not both. One. Kwa hivyo hii dunia ni mguu mmoja ya Mungu. Hiyo ingine imekanyaga wapi? Hakuna mtu anajua. So stop directing God. Mahali atapitia wachana na yeye. Niliwaambia last time, hata akisikia kuua mtu ukule, wewe wacha uwe. Sio kuumba mtu, ulipata watu duniani. Bwana Yesu asifiwe. So God has many ways to reach on to you. Wewe omba alafu relax. Bwana Yesu asifiwe. Nani angejua kunguru angeweza kumulisha Elijah? Ungekuwa ni ungesema wachawi wa Kitui wamerusha zile vitu zao. Ona sasa wanataka kunimaliza, hata kwa njaa bado wananifikia tu. We kula, wachana na mambo mingi. Ungekuwa kukufa ungekufa na njaa. Sasa nyama umeletewa nyama unasema unataka kuuawa, unaula uko na nini ya kuuliwa na we usifanye nikasirike. Niko na ushuhuda wa pili ambapo ni si ushuhuda, let me say this. Nimekuwa katika hali ya maombi and I was hearing something in my spirit. Praise God. And I want to clarify before God and before you men of God and children of God also. Anytime you see me nikihubiri kitu na unasikia ni kama wakati nakuwa mkali, listen. We have wrong interpretation ya kwamba kupanda mbegu ndani ya maisha ya watu. Ukiuliza mtu what is giving, atakwambia ni only visible things.
So if I give you this mic, utasema I am generous because nilikupatia mic. But I can also choose to give you something that will help you in life. And also what I have given, the things of the spirit, that is what I will come to reap. Praise God. Let me tell you something. Leo hii nimesimama, maana mahali nilikuwa mchungaji, watu wengi niliwashika mkono. Naye wakati siku yangu ya kuanguka nilipoanguka, nilipata watu wa kunishika mkono. It is a gift. So gift is not only that thing that can be seen. You can just choose to be there. Weka mkono yako kwa uso wa mtu wakati analia. Weka kifua chako wakati huyo mtu anahuzunika. Wacha alalie, wacha feel your presence. I tell you the truth. Siku yako inafika juu, as long as uko kwa hii dunia utapatana na kila kitu. Siku yako itafika, na wakati utakuwa chini, Mungu atakutumia mtu. So wakati unasikianga nimesimama hapa na nika emphasize, I'm not saying I'm better than you guys. I'm also striving to be like God himself in my heart. Praise God. But what I am doing is that I'm planting a seed so that one day ni Mungu akinipatia wale ambao watakuwa juu yangu kama watumishi wa Mungu wakuja waniambie, wacha kupitia hiyo njia, nitakuwa na uwezo wa kuona kile nilipanda ndani mwenu. Ukisikia nikisema we have to pray, don't say kanaringa juu kanaombanga. No, you don't know what I'm doing. You don't know what I'm doing. I'm planting because one day I will be like you. Nimekaa chini. Na hiyo siku Mungu atanitumia mtu akuja niambie amuka uombe. Wacha kukaa, the devil is coming. The devil will pray if you don't pray. So mtu asini mistake katikati ya kusema kiburi na seed. I'm planting seed in you people because I know one day kuna watu watakuja pia kunipalilia nami nikue. Nisingelikuwa nilikuwa nasimama na watu pale nilipokuwa Mlolongo. By the way, nilikuwa nimepatiwa hiyo huduma ya kusimama na watu because katika Mlolongo kuna vijana wengi ambao wanakaa tu kama hawa watu Umoja 3. So nilikuwa nimepatiwanga huduma ya kukaanga na watu sana sababu ya my background. So unaona mimi nimetoka kwa past yangu ni mbaya. So past yangu mbaya iliniletea miracle kwetu. So mara mingi vijana wakikuja nilikuwa naomba enda uongee na ule. Then ikikuja mtu akikuja, mtu amepitia changamoto na mateso, kulala nje, yeye anaona kukufa na naambiwa enda uongee na ule. Because kama ni kulala nje najua, kama ni changamoto za ujambazi najua. So hizo vitu zote nilikuwa naambiwa enda uongee nao. Nao wakati mimi nilianguka, nikakuwa sina nguvu hata ya kumuita Mwenyezi Mungu, Mungu akanitumia watumishi wa Mungu na wakanishika mkono. So mtu asikuwa na ni mistake kati ya kiburi na kupanda mbegu. Mi naweza kuwa sina pesa ya kuweka kwa haya madhabahu, lakini kuna kile nakaanga nikiambia Mungu, hawa watu wasaidie. Wasaidie. Najua hata mimi hii hali itapita tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwani nimekorogewa? Na hata kama nimekorogewa, hiyo koroge inachomangwa na jua inapasuka. Na itapasuka nitatoka. Na kama nimerogwa mchawi atakufa tu. Kwani ataishi huku? Haezi ishi. Kama ni kabisa kabisa ni mchawi ameshika, miaka inaenda atakufa. Because it is appointed unto every man to die. So huyo mchawi atakufa tu. Na ikiwa ni madhabahu ya kwetu wanazidi kuitia nguvu, wanasahau hivi, hao wazee wanaitia nguvu, miaka hiyo inapita na sisi majenzi tunakuja na revival ya Mungu. So hiyo madhabahu itakuja ifike mahali kosa mtu akuitia makali, na sisi tumekuja na revival ya Christ na tutatokea tu wapenda wasipende. So whatever thing I'm just facing, naiangalianga hivi nasema weka hapo. Mimi najua utaenda tu. We utaenda tu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati nitasema hapa, by the grace of God, I know as the Lord liveth. Kuna wakati tutakuwa na ibada na mimi ndio niko na ibada ya saa 8, lakini saa hiyo hapo nje Linet, Mama Ariela wanapika kamchele. Wanapika kamchele. Bwana Yesu asifiwe. My God is not poor. Kwani hamkusikia in the Garden of Eden kulikuwa na gold na diamond? Ni nini nyinyi? My God is not poor. It's just that this is a, hii ni hii inaitangwa ni njia. Hata nyinyi wapendwa, niruhusini nipitie ndani ya maisha yenu nikienda mahali naenda. Hapa sio Kanani, sijafika Kanani. Hapa ni kuna inaitangwa ile mji ambao waliomba wapite Gashabe something. Kuna mji ambao wana wa Israeli walienda wakafika kwa ndugu zao wakawaomba, tupatieni ruhusa tupitie katikati mwenu.
Patini tu ruhusa. Hata tutaguza vitu zenu, hatutaki. Sisi tunataka tu tupite. Na pia mkikataa nipite, nitapitia long way na nitafika tu. Bwana Yesu asifiwe. Because my God who called me akona purpose na mimi. Na yeye tu ndio mapenzi yake, si ugonjwa, mateso na kifo. Maana hiyo ingine ni ya ule mwingine, ule mjama wa mapembe. Kazi yake ni kuiba, kuua na kuharibu. Lakini huyu mwingine wa nuru, na ndio niko upande wake, I know I will make it. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Niko na ombi kama kanisa. Msione ni kama niko na, unajua ushuhuda pia unajenga imani za watu. Hii neno tumekuwa tukisikia, tumehubiriwa, tumehubiriwa, tumehubiriwa. Kama hatujaichange hata sasa tutachange. Rieme, usitoke, kuna I need your grace here. This is what I want to say, eh? You are very powerful lady of God. Nahitaji attention ya kila mtu. Maana hili limenishinda mimi. Napenda hawa watumishi wa Mungu hamuringangi. Kama kiatu inakufinya unasemanga inanifinya. There was a day Pastor Gachanja alisema hivi, walitokea na mam kuombewa. Akasema hii ninaiweka kama kuset an example kwenu nyinyi. Usione you are too big. If you are too big kukuja kuombewa, you are too small kwa shetani kukurarua. Kiburi sikushike. Ati sasa wataniona aje? Kama unaumwa, unaumwa. Wacha kuringa. Kama karent hakako, hakako. Kuja wewe, mimi sina. Jitokeze. Jitokeze. Usikae hapo na kiburi ati nitaenda kuomba kwa siri. Wacha, wameitana. Hiyo wameitana ndio yako. You don't serve God the way you want. Serve God the way he want. Ameitana. Kama kuna jambo linakusumbua, kuja hapa mbele. Utaki kukuja, mimi nitakuja. So I love the way umesema kwamba wachungaji tunapitia makubwa. Na hii ndio ombi langu. That's why nimesimamisha our sister Rieme. Niko na kipindi kigumu sana. Na hiki kipindi kama familia kimefika mahali kimekuwa kizito. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu niliweza kuwatumia picha wanazijua, na kuna wale ambao hawakuona hiyo picha nitawaonesha, kwa maana kuna ombi nataka tufanye kama kanisa. Na hili ombi ni moja, mapenzi ya Bwana yatimie. Bwana Yesu asifiwe. Na imagine wewe ukidungwa kidogo hivi, hata wacha kudungwa. Unaona hapa mwisho wa kucha, kale ka kitu kakitokea tu, unaona kana kwanga uchungu. Na niko na mzazi ambaye amefika mahali mimi sikujua. By the way, that's another testimony. Nilikuwa na mom, I think jana, na kutoka tu jana nikatoka mahali tulikuwa naye, nikiwa natembea nikaona nimepigiwa simu na ndugu yangu for the first time, na akaniambia nataka kuongea na wewe. Nikamwambia sawa. Akaniambia nataka ni uko na wifi? Nikamwambia hata mahali nimesimama naweza omba. Akaniwekea, tukakuwa tukiongea na video call na tukakuwa tukiongea na akakuwa akinionyesha picha ya mzazi, and you can imagine the pain that the woman she's going through. Hiyo ni cancer. Cancer ni ugonjwa ambayo usiwaitamani. Bwana Yesu asifiwe. Imagine hiyo ugonjwa ilianza tu kwa breast, ikaenda ikakula liver, ikakula lungs, ikafika mahali na ako stage 4, madaktari wakamkataa, ana survive na painkiller. So si tumekuwa, mimi hata last time niliona mama yangu najuanga anakunywanga zile painkiller, kumbe ati anapona. But the funny thing I tell you, I will show you this picture. Imagine sasa imetoka kwa tumbo ndani kukula matumbo yote, ime backfire, imekuja kwa kichwa. Sasa inataka kupita hata na jicho. Nani ambaye moyo wake ni mkubwa anaweza omba, anaweza ona? Nitakuonesha, mimi sina shida. Hii ndiyo picha ya mama yangu. Na kuna mahali kama familia mnafikanga mnasema hii hata tukishinda tukishikilia sana ndio huyu mtu anazidi kuteseka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali nafikanga unasema sasa hii Mungu, mimi si muuaji, lakini hii naachilia. Wewe unacheza kutoka uzaa uso mzima. Uzaa na wewe ukiimagine kaka kitu kamwisho tu kutoka kana kusumbua.
You can imagine the kind of pain huyo mwanamke ako nao. Na ukumbuke anatoka uzaa kichwa mzima na already liver, lungs, wapi wapi zinamsumbua. Bwana Yesu asifiwe. So wale ambao wanakataanga kuserve Mungu, na huyu mama, wacha nikwambie, mkiongea naye saa hii utashangaa, anaongeanga tu kuhusu Mungu na yeye ndiye anakutia nguvu. Si niliwaambia last time venye aliniambia tumikia Mungu na utaganiria inaitangwaje? Nisi compromise, hivyo ndivyo niliambiwa. Imagine at that what she is going through, bado ananiambia tumikia Mungu, na anaamkanga saa 9 kuomba. But recently nimeona amezidiwa, so mahali amefika, ningeomba kama kanisa, hili ni ombi langu, ni kulingana na roho wangu, vile nyinyi mtaielewa mimi sijui, lakini kulingana na mimi, aliyenipigia simu anateseka, mwenye anakaa naye na ni ndugu yangu mdogo, na pia mama mwenye ugonjwa anateseka. Ningeomba tukasimame, and this is the prayer. Don't pray anything. Ask for mercy and the will of God. That's all. Tuachilie huyu mama tu kwa roho safi. Bwana Yesu asifiwe. Father, in the name of Jesus, we thank you, God. You have been our Father. You have been our God. Father, kama jinsi uishivyo, ninakushukuru kwa kipindi ambacho Bwana uliniwezesha kuwa na Mary Njeri kama mama wakati Bwana ulikuwa umemtia nguvu. Na hata sasa ninakushukuru hata wakati huu anapopitia yale anapitia. Mungu, kuna wakati maandiko inasema ya kwamba Bwana, kuna wakati hata mwenye nguvu huhisi kufa Bwana, lakini unasema ya kwamba anayekutumaini ya Jehova unamtia nguvu. Mungu, ulisema ya kwamba your heart shall not strive with man forever, for you know that the man is only dust. My God and my Father, if it pleases you, my King and my God, in the name of Jesus, show mercy to the soul of my mother. And if it pleases you, my God, Baba, mpunguzie uchungu. This is another way of man for receiving salvation, Jehovah. Mungu wangu, nitakuomba hili Jehova, muondolee uchungu baba yangu, muondolee uchungu Jehova. Hili nalo limekuwa nzito kama familia Bwana, hili limekuwa nzito. Tazama yule mama Bwana anapitia, hata wakati mwingine kunakosa dawa Bwana ya kumtuliza machungu. Baba, hili nitalokuomba Baba kwa madhabahu haya, si mara moja ama mara mbili nimekuomba Bwana na ukanijibu. Herode akamshika Baba James na akamuua, lakini aliposhika Petero kanisa likaomba. Baba, siku ya leo hatuombi kwa ajili ya uponyaji, hatuombi kwa ajili ya baraka, na hatuombi kwa ajili ya mambo ya dunia hii. Baba, tunaomba hili Bwana kwamba muondolee uchungu. Baba, tazama usingizi wake Bwana haupati. Kunapokucha Bwana anachanganikiwa, kunapopambazuka Bwana anachanganikiwa. Jehova, mupe pumziko ya roho Baba. Umesema ombeni nanyi mtapewa. Hili kama kanisa tumeomba Bwana na tumeamini, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeamini na kushukuru. Amen. We may be seated in the presence of God. Katika maisha haya, asili ya mwanadamu kuna uwezekano wa kushindwa. Never say you are So great and powerful and think that you can do it everything. Mimi huwa hata sijaji watumishi wa Mungu ambao walifika mahali wakaambia Mungu niue, siwajaji. Siwezi jaji mtu kama Elijah, japokuwa ameshusha moto kutoka mbingu, anafika mahali anasema Baba, sasa nichukue. Siwajaji. Kuna wakati mambo ni mazito. Nyinyi mnanijua, nyinyi ndio nimekuwa na nyinyi tangu wakati nilikuja hapa. Niko na miezi, niko karibu 8 sasa kuwa na nyinyi, nimewafanya familia. Mnanijua vizuri, nilikuja hata na nguo tu moja na kiatu moja. Mnajua hali yangu ya maisha, wakati mwingine hata kula ni taabu. Alafu niko na mzigo kama huo wa mama. Wakati mwingine unakaa unajiuliza, bado namshikilia Yesu, lakini sina cha kumpa huyu mama. Inakuwa nzito. Lakini hatutaacha kumtumikia Mungu kwa sababu ya changamoto za maisha, maana hata kuna watu hawamjui Bwana na wanapitia hayo hayo bado. So ninashukuru kwa kila ombi la kila moja. Wacha tukasikie neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. We thank God. Let us clap for the Holy Spirit who is in our midst. Now, praise God. Praise God, church. Unatweka mzigo na unazidi kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Anayetusaidia kubeba yeye huwa halemewi, sisi ndio tunalemewangwa na tunalemewa kwa ajili asili yetu ya kiwanadamu ni dhaifu. So kwa siku ya leo, kwa ufupi sana, nimesema niko na one verse ambayo ndio ningependa tuende kwa haraka sana na tukasikie kutoka kwa Mungu, na inatoka katika kitabu cha Isaia 61, Isaia 61. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Now, the Bible says, the Spirit of the Lord God is upon me, because the Lord has anointed me to preach good tidings or good news unto the meek. He has set me to bind up the brokenhearted, to proclaim liberty to the captive, and to open up prison to them that are bound. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni maandiko ambayo Yesu Kristo katika dunia hii aliweza kuiquote katika kitabu cha Luka 4 mstari wa 18. Bwana Yesu asifiwe. Alipoingia katika sinagogi na akaweza kuquote maandiko haya. Bwana Yesu asifiwe. And I have been thinking of this scripture, this verse, and I realize we have job to do. Praise God. Na hakuna mtu ambaye anaweza sema ya kwamba kazi ambayo Bwana alikufanya ukaokolewa nayo inafaa kufanywa na wachungaji peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Everywhere we find ourselves, everywhere, mahali popote tunapojipata, tunafaa kujua kuna kazi ya Mungu imewekwa katika maisha yetu, maana Roho wa Bwana anaishi ndani mwetu. Tulipookoka Yesu akasema hivi, na sitawaacha upweke, bali ndawatumia nani? Roho wa Mungu. Ni nani anatusaidia kufanya mambo na kuelewa mambo ya kifalme? Roho wa Mungu. Na nikakuwa nikifikiria kuhusu haya maandiko, nikakuwa nikisema hata mimi vile unaniona leo hii, kuna wakati nilikuwa katika tu maisha ya dunia, na kama Mungu hangetuma mtu ambaye mpako mafuta wake, ambaye amejazwa kwa roho wake, singekuwa kile nilicho leo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati nilikuwa nakesha kwa bar, nalala kwa bar. Mimi nimepika chang'aa huko Ruben Jenga, nilikuwa nauza bangi Dandora. So you can see all these things ambazo ni vitu za kidunia nilizifanya tu kawaida na vile watu wanafanya. Lakini kwa sababu kulikuja mpako mafuta wa Mungu aliyejazwa kwa roho wa Mungu, alipoidhinisha uhuru wangu, basi nami nikakombolewa. Bwana Yesu asifiwe. I know this, unajua mara mingi tumezoea ibada ya mchana inakuanga ni preaching, and najua nimeingia katika teaching.
Bwana Yesu asifiwe. It is the field ambayo neema ya Bwana inanielekeza. Brother Steve alisema yeye hataki kuhubiri kama akina fulani na fulani, anataka kuhubiri kama yeye. So kuna wakati mwingine ninataka nikwambie barikiwa, lakini unapata hiyo neema sina. So itabidi nianze kukua na fake. Na nikifake haitakusaidia wala mimi haitanisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ningependa wewe na mimi tukaweze kufahamu kile Bwana ametufanya ndani mwetu, so that in case ukajipata katika hali fulani, elewa roho ambaye anaishi ndani yako ana uwezo wa kufanya lile jambo kwa urahisi. It's just that tuna limiting the power of the Holy Spirit. One day, maana nimelelewa katika msingi wa kanisa la synagogue under TB Joshua, na siku moja I remember siku moja wakati TB Joshua alikufa, Prophet TB Joshua, nakumbuka our father in that time akatuuliza hivi, maana tulikuwa na tabia kila saa, wewe ukienda ukilala ukiota zile tunaoteshango na mashetani, umeota mbuzi ya blue, kuku iko na pembe, unamtext hata katikati ya usiku, unamtext, unakosesha hawa watumishi wa Mungu hata amani wa kukaa na wake zao. Huyu mtumishi wa Mungu yeye ni pastor hapa kwa nyumba, yeye si pastor, ni mume wa mtu. Wacha kushinda na hizi simu zako zenye haziishi. Bwana Yesu asifiwe. Ati saa 8 ya usiku, "Pastor, hebu niambie aje, nimeona kuku ilikuwa inanikimbiza, ghafla ikanibeba, sijui ikanirusha kwa kisima. Hiyo ndoto inamaanisha nini?" Ah, ah! We amuka, kemea Bwana. Unatafutwa sababu uko na kitu cha dhamana ndani yako, ni wewe uamuke upigane, maana ufalme wa Mungu unachukuliwa na kwa vita. Bwana Yesu asifiwe. The spirit in us, sisi ndio tunamlimitingi. Ukipatana na mtu ambaye pale mnafanya kazi, ambaye unaona anapitia changamoto, wacha kusema nakukaribisha Sunday, kuna mtumishi wa Mungu ako hapo, huyu atakuombea utawacha pombe. Hapana, you can pray. We mkaribishe Sunday akuje tushiriki, si akuje aombewe. You know, this is the reason why kumekuwa na one man's worship. Watu wame idolize wanadamu, sababu sasa wewe utapata na si ukianza kuleta watu wa kijiji yenyu si utafanya kazi ngumu sana, juu itakuwa inabidi watafutie fare na uwalete hapa. Ukipata na mtu ako na ukimwi unalete, pata na mtu ako na kansa unalete. Ni lini utawahi jua the capacity ambayo uko nayo ya Roho Mtakatifu, ni nini unaweza fanya na ni nini huwezi fanya? Sometimes ukisikia jirani yako anakuambia niko na kichwa ambacho hakiachi, unamwambia uko na kichwa kikwachi, njoo nikuoneshe, nami niko na daktari anaweza nanga na hii. And you begin to pray, you begin to pray, you command. Kile cha kutolewa kinatolewa, kile cha kurudishwa kinarudishwa. Bwana Yesu asifiwe. Because you have been given power to trample snakes and scorpions. Wewe ulisoma maandiko ikasema, and pastors have been given power to trample snakes and scorpions. Kuna maandiko kama hiyo. It is you and I. Hakuna mtu ako na ka small Jesus na mwingine na big Jesus. The issue is hawa wameaminiwa katika majukumu makubwa. Wewe pia uko na neema wako nayo, ni vile haujaaminiwa chochote. Maana mrithi hawezi ridhishwa chochote kama hajakomaa. So the difference with you and this great man of God is that the mandate. Na ndio hata Paulo anasema kila mtu, hata tusikuwe mwalimu sisi wote, sababu watajajiwa strictly. Usitamani hata kuwa pastor sometimes, achana nayo. Just work the Holy Spirit in you, tumia huyo, weka hapo. Mungu akikuita huko mbele mbele ni sawa. Hawa watumishi wa Mungu naona wamekaa hapo, mnasema wanakulanga sadaka zetu, wanakunywanga maji yetu, nako kasuti ni hiyo ni pesa yangu. Wacha nikwambie, siku ya hukumu mtaamini. Ukiona pastor mzima ameshikanishwa hivi, niambie ule mtoto wa Sunday school ulifanya akaacha kanisa kwa nini? Sasa wewe ndio utakuwa ukisema ah, kumbe walikuwa wanajienjoy huko duniani, hii ndio ilikuwa ikuje iwapate. And you realize hata ile kazi wanafanya si mchezo. Ukitaka kuwa pastor, kuwa tayari kupigwa. Sasa wewe sio pastor na already kwa nyumba unalalanga, kama unafaa kulala masaa 8 unalalanga 5, na wewe sio pastor. Sababu kilala unaoteshwa spiritual husband, spiritual wife, unakula kwa ndoto, unakimbizwa na punda, unakimbizwa na kuku, na wewe sio pastor. Haunanga amani, unalalanga masaa 5. Sasa hebu taka kukua pastor, utalala masaa lisali moja. Hawa watu wanapitianga na challenges zao hazinanga a certain path, zinapitianga mahali popote.
Akitoka kanisani, amesolve mashida za kanisani, akifika kwa nyumba ndio zinamgojea. Akitoka kwa nyumba, mashida za nyumba, akienda kwa kazini zinamgojea. Huyu mtu anawindwa kila siku na mchana. Usifurahie kuona suti, usifurahie akikuitisha sadaka useme kwani ni yetu anaweza kula. Wacha nikwambie, kuja uikule na wewe tuone, uone ama utakufa na wiki moja. Bwana Yesu asifiwe. Utakufa, watakupea na wakuue. So the Spirit of God is upon me and I'm talking about everyone here. Nimesema tu hapa sisi sote naamini tumeokoka. So we are sharing. Tusaidiane. Ujue the power in you that is working in you. So ukienda na huko kunaitangwa aje? Huko mashinani, huko mbali mbali mbali. Unataka kuniambia ukienda Turkana utanibebea Turkana wote uniletee hapa? Sasa leo hii juu unafanya kazi, ukipewa transfer utumwe Wajir, utaenda kuchukua Wasomali walete hapa na umewapata na mashida. You have to know the power that is working in you. The Bible says this, that he who is in you is greater than that who is in the world. So we wakati zingine unaona mtoto amegonjeka, wacha kwa, don't worry. Unajua ni kitu nilikuwa nasikiza ushuhuda wa Mama Joy amenifurahisha. Wakati alipigia mama yake na mama yake alafu anatuambia, si unajua wazazi. But the funny thing, Mama Joy hakuangalia kitu niliona. Yeye alipoambiwa hivyo venye aliambiwa na mama yake hakupiga tena. Wewe umesikia simu alikuja kupiga saa ngapi? Saa 1. Ulitokea kazini saa 1? Imagine. What inakuonesha nini? The power in her ilikuwa inamuonesha relax. Wewe ni mtoto wa Mungu. Wewe wacha shetani akimbie tu. Shetani atatumia tu hiyo shetani kujiletea, Mungu atatumia tu hiyo shetani kujiletea utukufu. Unajua walishika Yesu wakampeleka msalabani wakadhani wameshinda. Hapo ndipo Yesu. Hiyo hiyo tu kazi ya shetani hiyo hiyo, hapo ndipo Mungu yuko. Because kama hiyo kazi haingekuwa ya shetani haungepigia Pastor Onesmus. The power ambayo ilifanya kazi haingefanya kazi kama hakungekuwa na jambo. Na wewe haungejua kuweza kuvumilia Mungu kama pia haungeongeleshwa hivyo. Sasa umeongeleshwa hivyo na hakuna do. Sasa uko na masaibu juu ya masaibu. Mtoto umeambiwa stori za mtoto, na yule ambaye unamuuliza kuhusu mtoto anakwambia hivyo venye umesikia ndivyo nimesema. Sasa huyu ananijibu aje? Na bado ile do yenye ulifaa kuitisha pale unafaa kupewa bado hujapewa. But the Spirit of God, that's why naitangwa, he will teach us. Anakuonesha relax. We tulia tu. Tulia. We will solve this. Wana wa ufalme huwa hawapotei. We relax tu. That's why Yesu akasema sijampoteza hata mmoja isipokuwa yule wa kupotea, unless tu utake. But as long as unakaa pale kwa Mungu utatoboa tu. Wewe usijali, hata kama utaweza kukimbia, utaweza kutoboa ukikimbia, utaweza uweze kutembea, hata kama utaweza kutoboa kutembea, utatambaa. Na ukishindwa kutoboa kwa kutambaa, utaenda na tumbo na utafika tu. Don't worry. Hii ufalme hatuko competition. We kimbieni. Wacha niwaambie kitu moja. Wakati habari ya Yesu ilipofika pale, kina kwa wanafunzi wakaambiwa Yesu amefufuka. I think it's James. James ndiye alikimbia wa kwanza, lakini akaacha Peter. But the funny thing ni ati hata alipofika hakuingia ndani ya tomb. Peter alikuja kama amempita. Oh, relax. Wewe wacha wanunue magari, wewe relax. Relax. Wewe ni mtoto wa baba. Wewe wacha wenye wanakupita wakupita, wacha na majirani wanunue smart TV. Wewe relax, wewe tulia ako kamgongo. Wewe relax. Utawapitia huko wakati wanaigonga hapa nyuma. Itoe picha. Bwana Yesu asifiwe. Wewe relax, usikuwe na haraka. The reason why huna hiyo smartphone sana ni juu model yako bado haijatokea. Wewe unafaa kuwa na ile the best. Wachana nao walipe mdogo mdogo tu. Wewe relax. Au analipa mdogo mdogo, alafu shetani ni nani? Wakati wako na emergency inafungwa. Wewe relax. Utafika tu. Utafika tu. We kama unakujanga na nguo kamoja Sunday kama mimi, wewe relax. Ni juu ule fundi anafaa kushona yako, ajamaliza campus. Si umgojee amalize campus akuje. Mgojeni akuje akushonee yako design yako. Sasa juzi juzi tulikuwa tunavanga zile Bluetooth. Kiatu inafunikiwa na imeandikwa 50 cent. Sasa hatuvai. Sasa ukivaa hizo manguo fani fani unakaa Charlie Chaplin, unakaa fani. We tulia ma 3D ya. We relax. The best is coming. Utavaa hata uko unaziangalia.
Bwana Yesu asifiwe. Because the Spirit of God that is working in you. Now, tunaanza na hiyo mada nikaipa kwamba God's deliverance. Bwana Yesu asifiwe. And before I forget, I want to emphasize this. Kuna kitu Roho wa Mungu alikuwa ananiambia asubuhi na ni kuanzia jana. Wale ambao, na hii nasema with all respect, but I'm saying it. Sawa? Wale ambao wanaongea watumishi wa Mungu, tafadhali, if there are areas ambazo haufai kuinterfere nazo, wachana na watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Elisha ametoka kuponya maji, ni kama vile unaweza pata huyu mtumishi ametoka kwa haya madhabahu, ametoka kusababisha kutatua shida fulani, ukamwona akienda ukasema kai, kumbe anaendanga mguu. Hiyo tu, hiyo tu ikakuletea shida, shida kubwa hata kuliko ile shida alitatua pale. Elisha ametoka kuponya maji katika kitabu cha Second King 19:23. Alipokuwa anarudi akapatana na wale 42 brothers, wakamuita kiparangoto. The funny thing ni ati waliraruriwa na dubu ya kike. Please, please, please. We patia tu heshima mtumishi wa Mungu, hata kama hampelekani, mpe tu heshima. Na usidhani tu kuongea katika wazi ndio itakusaidia. Let me tell you something, hata katika moyo. The Bible says, and Micaiah alidespise David in the heart, in her heart. Hakuongea, kumdespise tu, unamdharau tu ukamuona bure. Hiyo ilifanya Mikaya mke wa Daudi akapigwa na utasa hadi kufa kwake. Be careful how you are dealing with the men of God. Be careful tafadhali. It's better to be cast by the devil because itakuwa broken by the power of God. But sasa ukilaaniwa na Mungu alafu kutaenda aje? That is the last place ungetamani maisha yako yafike. Kama hauelewi mtumishi wa Mungu, wewe achana naye, wenda zako. Hii mambo ya kucontributing saa zote nonsense nonsense itakucost maisha yako. And that nimemalizana nayo. Now, the Bible says, inaanza hivi, the Spirit of God is upon me to do what? To preach. Tunaanza na to preach. To preach good news. Praise God. Na naenda kwa haraka, kwa hivyo wale wako na mimi tuende haraka. To preach good news inamaanisha aje? No one, because now we have understand that we have the Spirit of God in us. Hakuna ambaye ako limited kufanya evangelism hata mahali anafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna ambaye ako limited kutoongea uwezo wa Mungu katika ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapata hiyo maneno katika kitabu cha John 3:1. And this is a story about Jesus and Nicodemus. And the Bible says that Nicodemus alipokuwa anataka kujua sana mambo za kifalme, Yesu akafanya nini? Akamwelezea. So he was able to stand. And the Jesus we are talking about sio yule ambaye alienda 2000 years ago. He lives in you. Bwana Yesu asifiwe. So you, wherever you find yourself in any area, any venue, you are supposed to stand for the kingdom that ambayo umeitwa. Bwana Yesu asifiwe. You are supposed to preach good news. Bwana Yesu asifiwe. In the book of, again now, Luke 7:36. 7:36. This is another thing ambayo inaanguka kwa Wakristo. This Luke 7:36, it is the story of Jesus and the sinful woman. I want to urge you, church, please, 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 don't live a life of judging others. Na ukumbuke subtopic ya hii tuko preaching good news. Ni ile tu tunasoma Isaiah 61. Sasa nataka tuichukue part by part. So preaching good news, ndio tumeanza na tukaangalia mtu wa kwanza akakuwa anahubiriwa good news ni Nicodemus na Yesu katika John 3:1. Now sasa tuko katika Luke 7:36, Jesus and sinful woman. Ni story ni vile nilizipatia heading hivyo, so nimekupatia scripture utasoma. And this is what happened to us. Let me tell you something, and ninaongea kitu ambayo nime experience. There are some of us tumeokoka, but tuna behaving like the second son in the parable of prodigal son. Unaona the second son how ali behave? Amekuwa mkali sababu ndugu yake alienda akabonda raha huko na amekuja.
We are hatunashindwa kukaribisha wengine. Don't judge anyone because Christ himself said this, I myself am not condemning you. Wakati aliletewa yule mwanamke ambaye akaambiwa amelala nje, Yesu hakumhukumu. Hata we mpendwa, unapojipata mahali unajipata, hata kanisa kama hii, ati umempata sasa juu niko na tear drops. Unajua nilikuwa kanisa fulani ambapo nilipokaa ile kiti nilikaa, sijui huyo mtu hakuwa ameniangalia kwa shavu. Aliponiangalia kwa shavu akaona tear drops, alihama direct. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kanisa na ni kanisa kubwa sana. Imagine hao watu hawakutaka, na niliishi nao kwa miezi mingi sana, lakini hao watu hawakutaka nifanye hata ushering, hawataki. Siku moja nikakuwa na kimbelembele ile ya mtu kujitoa, ni kujitoa. Eh? Kujitoa kwa kazi ya Mungu. Unajua wananifanya nini? Wananipangia mahali nafaa kuosha church. Nilikuwa naambiwa nioshe kanisani, hapo kanisa katikati kwenda na nje. Wanaona saa zote ni kama nitawadefile. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na shida katika kanisa, tuko na shida. You are judging your brother and sister. Let me tell you something. Usikuwe the other son. The father huwa haongelelei makosa. Hata mwana mpotevu alipokuja, mwana mpotevu ndiye anamwambia unajua kulienda kulie. Baba hana hizo. So ukiniona na tear drops, wachana na mimi. Mahali tumetoana na Yesu si ndio tunajua. Bwana Yesu asifiwe. Kile kinatuweka hapa sisi, mimi na wewe tumekaa hapa, wewe haukukufa msalabani wala hukugharamikia. Ni nguvu za Mungu katika Kristo. Why are you judging me? Stop judging me. Hata ukimwona amevaa ka miniskirt, unajua, acha nikuambie, nimewaambia hivi, unaona hata hao watu unaona wakifanya starehe, si kupenda kwao, wanapenda Mungu, wanapendanga Mungu, ni vile wanatafutanga Mungu mahali hayuko. So unapata mtu akiwa na stress anafikiria kwenda kununua Jameson ati apunguze stress. Ile hekima ya Roho Mtakatifu hana ya kujua ya kwamba hii pombe ikishuka stress itarudi na nitakuwa na stress mara mbili, ya pesa yenye nimeharibu na ile stress yangu. So wale watu nawaona duniani hata wanajibamba, wanakuanga wakitafuta kupata amani, the void, the emptiness in them. Hata ule mtu unaonanga akienda ku avenge ati mimi ndiye amenifanyia hivyo, wacha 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 taniona. Huyo mtu si kupenda kwake, anatafuta juu amehatiwa na hajui dawa ya kuhurt, anafikiria akifanya revenge ndio ataacha kuhurt. But kile kinafanya hurt si makosa hiyo amefanyiwa, kile kinafanya hurt ni kwamba ako empty, hana nguvu za Bwana ndani yake. So you should not judge anyone. Me have walked to many places ambazo nimekuwa judged. So I'm talking about what I know. My life in the experience ya vile yale nimepitia. Matthew 11:28. Na tuko tu bado ile subtopic preach good news. Matthew 11:28. The Bible says, come all that are weary and I will give you what? Rest. What am I saying? Ukipata mtu ambaye amelemewa na mizigo, tafadhali kuwa suluhisho katika maisha hule mtu. Tumeambiwa tukae katika upendo. Kuwa suluhisho. Wacha kusema kilio kinadhani kimeenda sana. Akiwa na pesa huko ashikikangi, sasa anakuja niambie nimsaidie na chumvi, siwezi. Kuwa suluhisho. Tunaangalia pia katika kitabu cha Ayubu, Job 2 verse 11, the friends of Job, ambapo walipojua yale yalimpata, walikuja kuomboleza na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Naenda haraka. Tunapata tena mtu mwingine katika kitabu cha Ruth 1:12, 1:20. Ruth 1 verse 20. The story of Ruth and Naomi. And Oprah hakuweza kukaa kusaidia Naomi kuovercome ile uchungu amepitia, amepoteza mume, amepoteza watoto, ile uchungu, lakini Ruth aliamua kusimama na Naomi. Bwana Yesu asifiwe. So tumetoka about hiyo preaching good news, tuende nyingine, proclaiming freedom or liberty. Bwana Yesu asifiwe. It is good for you to understand the kingdom that you are operating in. Why? The Bible says this in the book of Colossians 1:13, that we have been delivered from domain of darkness and transferred in the kingdom of light. Bwana Yesu asifiwe. So you and I know, you should know this. We are the children of God. So na kama wewe ni mwana na umepatana na hali fulani, Ambayo pengine ni dada yako, ndugu yako, ama pale kinyumbani. Unafaa kujua kile baba anaweza fanya, pia unaweza fanya. Maandiko yanatuambia hata sisi ni miungu. Bwana Yesu asifiwe. So proclaim liberty to that situation, to that dead business, to that dead marriage, to that dead issue that you are facing. Because what the Father can do, you can also do. The Bible says that you will do these things even greater than this, Jesus said. True. Kweli. So you have no reason to be afraid. You can proclaim freedom because the Father has given you power to trample of snakes and scorpion. Tunapata tena katika Romans 8, 28, 31. I think we should look at that. Romans 8. You should know that whatever thing that you face, hakuna jambo lolote katika maisha yako linaweza kukutenganisha wewe na Mungu. And some of us who ambao saa ingine tukijipata katika changamoto zingine shetani anakuhubiria, unakuwa na ile condemnation. Know this, God will never speak like that. What does the Bible says? Luke 8:28. The Bible says, sitaweza kuisoma yote. And we know that all things work together for good to them that love God, to them who are called according to his purpose. Ukisoma hiyo kuanzia 28 hadi 29, 39, utaweza kujua your real call, yani mahali umeitwa, kile wewe ulifanyika na Mungu, ya kwamba hata tunaambiwa, I love 37 inasema, in all these things we are more than what? Conquerors. Through who? Through him who loved us. So that issue you can proclaim life in it na ikue uhai. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia katika Luka 10 tena, Luke 10:38, the story of Mary and Martha. Martha anajisumbua na mambo mengi, and I love that our sister, hiyo ndio kitu amenifurahisha nayo. Hiyo ni story ya Martha and Mary, ambapo Martha anajisumbua na mambo mengi tu. Unajisumbua, wewe ni mtoto wa Mungu, we relax. Ndio maana nikasema we relax. The reason why hujanunua hiyo gari yenye hujanunua saa hii yako haijatokea na yako ni the best. Kwanza hizi zinatokea zimejengwa, zimetengenezwa na fiber. Wewe si utulie. Wewe unataka saa hii kununua gari uanze kununua mafuta na kunaenda kukuwa na shortage ya mafuta. Si utulie. Iran wapigane na Israel kwanza mafuta irudi. Unataka kununua saa hii alafu ianze kukupea stress. Uiweke parking. Itamea nyasi. Bwana Yesu asifiwe. Saa ingine wachangeni kwenda mbele ya Mungu, relax. Ako na good. We relax. Ujaenda KFC, this is not the best oh. This is not the best. The best is coming. Ule mpishi anafaa kukupikia ile diet unapenda, bado ako shule. Anasoma. Wacha amalize. Nini inakusumbua? Tulo tukuku tudogo tunatoka 490 na nika Pepsi kale kadogo. Sijui tu piece tuwili. We relax. Relax. Unajisumbua na mambo mengi ya nini? Relax. Hizi vitu tunaziko leo hii hazikukuwa miaka ya kitambo. Na zile ambazo leo ziko hazitakuwa miaka inayokuja. Sasa the reason why hauna hizi ni juu zako ni zile zinakuja. Bwana Yesu asifiwe. Wewe utavaa the best, utahave kila kitu itakuwa sawa. We relax tu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua juzi, and with all respect, kama kuna mtu anaishi kwa hiyo area, naomba msamaha kabla niongee. Juzi karibu nikasirike juu sikuwa nakula. Wewe ni mtoto wa Mungu.
Relax. Bwana Yesu asifiwe. So whatever thing that is happening in your life, you have no reason to complain. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo hukawia, haikawii sababu huu ni shetani yako katika maisha yako. Kuna vitu Mungu anafanyanga zikawie, sababu anajua hiki kitu kikawia, wewe utapata ile mzuri inafanana na yeye. Wewe utawezaje kusifu Mungu? Hebu imagine the man that alikuwa pale katika alikuwa anakaa katika pale kisima 38 years. Assume tu day one Yesu angekuja, alafu anataka tusome story yake, tungesoma aje? It makes sense. Ati tu huyo mtu amegonjeka tu hiyo siku na akapona hiyo siku. Hata unapatanga hizo ushuhuda zinanga nguvu, lakini unakuanga na ile boldness, eh? Ujasiri ya kusema hii hali, hii hali, unaona hii hali hii nimekuwa nayo, nikakuwa nayo, hata kuna sana iangalianga na achana nayo juu sasa hata inakuanga tu. But now the day nilipatana na Mungu, nguvu za Mungu, nikatoka kwa ile hali. Ndio maana inaitwa ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Ukikula normal, ukivaa normal, ukiishi normal, hapo hakuna Mungu. We wacha kufungia kwa nyumba kama bati. Na unasema sasa pasia naishi, unajua kuna mahali nilienda nikapata watu wengine wanaishi nyumba za oga. Mimi siishi hiyo. Mimi naenda kuishi mansion. Nimewahi enda kufanya mjengo Katani, nikapata ati kuna mtu ako na nyumba ya 20 rooms. Sasa nikashangaa analalanga gani? Kwa hivyo mwezi inaweza isha kama hajalala moja. 20 rooms na zote ziko na vitu, vyombo, kuna kitanda na kila kitu. So niliingia kwa hiyo nyumba ya one of my friend nikashangaa, hii nyumba naonanga kwa TV ndio hii. Lakini bado nasema sitatamani hii, natamani ile kubwa kuliko hii. Bwana Yesu asifiwe. Because the best, ule fundi anafaa kutengeneza yangu bado anazurura hapo nje na mafaili zile za architecture anachorachora tu. We wacha achorachore, mtihani ya makiwe, apewe kazi anijengee yangu. Bwana Yesu asifiwe. Now finally tukana open prison. Tuko pate katika ile Isaia, so tuko ya mwisho ambayo ni to open prisons. Unajua nilizichukua kwa ufupi fupi. Sijui I was in the spirit, I think nilijua masaa zitaenda, so that's why nilichukua kwa ufupi. Open prison tunaangalia katika kitabu cha Yohana 5 mstari wa kwanza. That is a man at the sheep gate. Bwana Yesu asifiwe. I tell you the truth, children of God, you have everything that it takes to bring someone kumtoa katika mashida anayopitia. The same Jesus who was here 2000 years ago is still the same one inside of you. The problem is my people perish because of lack of knowledge. Be a tool, be a tool, be a vessel ambayo ukipatana na changamoto yote, inaweza kuwa sio changamoto yako, ya mtu fulani, declare, mfungue katika kifungo alichopitia. Wewe ukiona mume wako ni mlevi, wacha kukimbia kuambia wamama wa ploti. Kile unachowaambia ndio kitasababisha azidi kukunywa akikisikia. Akikuja ajue wewe kazi yake unamuanikanga huko nje, wewe ndio utafanya akunywe times 2. Kama anaendanga nje, we isikusumbue. Isikusumbue. Unaenda nje na mimi naenda kwa magoti. Wewe enda nje tuone, tutapatana hapa. Utakuja uniambie vile wamekufanyia na mimi sitakuwa nimekuita. Ninajua unaendanga nje, wewe enda. Na mimi naenda kwa Baba ambaye anajua kuleta wale wanaendanga nje. Napiga magoti. Namwambia Baba, Baba, imeandikwa kwamba baraka yako haina nini? Kilio wala machozi. Na kila kitu chema hutoka wapi? Kwako. Hiki kinachonipea machozi Bwana, naomba ukanitatulie. Huyo mume atakuja kama ameporwa na wale watu wa kucha za mwewe na zile vifagio za macho watampora. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanafungafunganga vitu macho kama tudoli. Hao kakisimama hivi kanakaa Photoshop, hata ni kama kaumangu ina umbu. Karembo kanakaa kalitoka juu mbinguni kakaanguka chini mbo. Watamuibia wakati ako na ile mshahara ameng'ang'ana, Akuja kwambie, "Hey, mke wangu nakwambia leo nimeona shetani." Si shetani umeona, ni kichapo. Wewe ndani yako unajua baba yangu alisema nikiomba mkate hanipi jiwe. So unamsugua hapa kwa mgongo unamwambia, "Ah, usijali, usijali, Mungu ataleta zingine." Lakini unajua wewe ndio sababu ya hilo tatizo. Kama hiyo kazi ndio inafanyanga ukipata kazi una kiburi cha Mjaluo, hiyo kazi inaisha. Na ikiisha unatafuta pesa ya chama, mama wa chama, enda katika inaitwaje? Chama cha wamama, mtafutie 20K. Kopa huko, mpatie, mwambie mume wangu, enda ununue mashati uzungushange. Bwana Yesu asifiwe. Kama akiandikwa na Muhindi akipewa 50,000 na hutawahi muona anashindanga Naivasha, sio kazi ishe. Mtafutie 20,000 ya pesa ya mama wa chama. Aende Gikomba anunue shati moja moja akuwa anazunguka huku na akuwe faithful kuliko 50,000 alafu akuletee ukimwi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Msiwahi sumbuana nyinyi, hata ndio nyinyi sisi ndio wale warogi wakali. Oh, hii ndio inafanya. Do you know this is a character of God? Mungu akijua hii ndio unashikanga sana hii. Hii ndio anaondoanga. Mungu hata kupeana ati Mungu nipe neema ya kukaa na mzee wangu. Oh, ndiye anafanya usinitumikie, kana kufa. Ama kanavunjika miguu. Kanakaa mwaka mzima kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Yani you know God, you know, nyinyi mnaonanga tu God upande mzuri tu. Imagine Mikaya juu ya kudespise tu David akakuwa tasa. Tasa na hajaongea kumdespise kwa moyo. Yaani wewe unakasirika Daudi akinidansia wewe. Unakasirika ananichezea wewe, akafungwa tumbo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo Mungu hatakubali. Leo hii wacha nikwambie, mnajua mnaonanga mimi ndio nakuanga strict. Last week tulikuwa hapa na Reverend Kimaru. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna kitu alisema, usigojee kukuja kwa Mungu akiwa umefinywa, hata upatange wewe ndio unaomba kifungu. Juu Mungu akijua hiyo kazi unafanya hiyo ndio inafanya nyumba yake ikaange chafu, haioshangwi. Utastukia tu. Aki sijui Kanjo anatoka wapi. Aki tu na uangalie huku tu ni estate. Wameacha Kangundo Road vibanda, wanakuja tu kwa ile yako. Iko kwa barabara hii. Wewe ndio unafanya maji kukuwe na mfuriko. Wanaandika remove. Ni yako tu wameona. Unashangaa, kwani nyinyi mnakaangaje? Unaanza kukemea kila silaha iliyoundwa, Mungu anacheka. Silaha, utakuja nyumbani kwangu. Nyumba yangu haiwezi kaa chafu ukiwa hapo. Wewe mzee wa kanisa, wewe kataa kutumikia Mungu na pesa yako. Ngojea tu. Kuna mahali atakukamati, wacha nisiende hapo. Bwana Yesu asifiwe. John 9 verse 1. A man born blind. I said, you know, a man born blind, it doesn't mean that it is only men that we are born blind. Sometimes your business can be blind. Yaani kazi yako ndio inakuanga ndio ya kuchukua pesa badala ya kulete. Unakopa hapa, unaweka. Unakopa ingine, unaweka. Yaani we ni kuwekanga tu. Thank you, God bless you. We ni kuwekanga tu. Hata unapata sasa unaendanga ina sako, unakopa huyu unaweka kwa biashara, na kidogo kidogo biashara inakuwa chini, unakopa hule unalipa huyu, ndio at least umanage kazi. Pray for that business. Pray for that marriage. Pray for those children ambao watoto wengine sijui. Ukiona hali, ita huyo mtoto Kevo, kuja hapa. Piga magoti hapa. Father my God, children are a gift from you. Hii hali. Hii hali. Yaani mtoto wangu anatafutanga tu grade kwa karatasi, anaonanga hii tu. Haonangi zingine ziko hapa juu. Hii sio ujinga wa kushinda ukimchapa. Ukimchapa ndiye atakuwa kichwa ngumu zaidi. Kuja umuite. Tuko na ufalme ambao unavunjanga zile ambazo ziwezekani. Pray, my Father, ribaganda bashanda. My God and my Lord, I declare and decree. Mtoto wangu atakuwa the head, not the tail. Praise God. Let your children see. Let that business see. Iko blind because you are sleeping. Bwana Yesu asifiwe. Luke 18:39, blind Bartimaeus ambayo aliweza kupaza sauti. I tell you, no one is limited to call upon the name of the Lord.
Praise God. Bartimaeus alijua hii hali nikienda KU sitasaidika, nikienda Mbagathi sitasaidika, nikienda Mama Lucy sitasaidika, lakini kuna yule anaiweza. Usikufe na hali yako. Ndio maana ukasikia hata nilianza na story na nikasema mimi sitakufa nayo. Tusimameni kanisani tuombe. Bwana Yesu asifiwe. Na lastly, Mark 9:14. Mark 9:14 na bado Mark 5:1. Bwana Yesu asifiwe. This is a story ya yule mtu ambaye alikuwa possessed na demons. You have no right, na ninamalizia hapo. You have no right kukubali madhabahu ya kwenu wachawi wakufinyilie. Una right. Kwanza wewe unafaa hata ukifika mbinguni upigwe mateke mingi sana because you have everything. Hii story ya unaishi kwa ghorofa juu alafu unakuja unasikia ati ground floor kuna mganga alikomboa nyumba anafanya huko huduma, unaanza kutafuta vacant uhame. Hiyo wacha. Huyo ndo unamtoa. I have a friend ambaye ni Pastor Mlolongo, na yeye ndio caretaker. Alikombolesha mtu, kumbe mtu ameleta mambo zake, kazi zake za kiganga kwa ploti. Na huyo mganga ni wajanja, wanafanya kazi kama wa nini, woria. Akalipa miezi, I think miezi 3 before. So amelipa na iko na deposit. So si tukiwa tumekaa tunaona watu tu wanaingia wa kila aina. Akakuja akaniambia, "Pasi, unajua ni mganga, lakini asikupee stress. Huu unamfungia siku ngapi? Siku 3, tupatane naye kwa anga. Mi sitamuongelesha juu ashalipa nyumba na ni haki yake. Ni hata nje ya sheria kufukuza mtu, sababu katika sheria ya Kenya kila mtu tuko na uhuru wa kuabudu, wachana na watu. Lakini wewe tutapatana na wewe katika anga." Huyo mtu hakumaliza hiyo mwezi, alihama tu. Hii maneno ati unajua kwetu ndoa zisimamangi. Unaona kwetu watu wameshikwa na ulevi na sasa unadu. Kwetu kuna kuanga mtu akisoma akimaliza university kichwa inaruka. And you are just talking. You know, as you are talking like that, the devil himself yeye ako kwa biashara ya kumaliza hiyo kizazi. If you don't wake up na uambie shetani, aya sasa sikia, kuanzia hapa kwenda hivi ulimalizana na wao maana mulielewana. Unaona kuanzia hapa kwenda hivi, oya, kanyaga kubwa kubwa. Niliwaambia shetani ni servant, alikuwa mbinguni kama mtumishi. Wacha kumpatia title hapa duniani because wewe ni mwana wa Mungu na wewe uko na uhuru wa kufanya dhambi na kutubu na kurudi kwa Mungu. Yeye hawezi tubu na hawezi pokewa. Kwani unakataa kuchukua dominion? Take your dominion. Sema ni sawa, wanasomanga wakifika pale wana kichwa inaruka. Sio wangu. Sio wangu. Hao wao waliruka sababu walisikizana na hayo madhabahu ya huko. Walisikizana sababu walisikiza. Mi nimeambiwa hivi. Kile najua ni hivi. I am blessed in the city and in the village. That is what I know. Kuniambia principalities, kuniambia ati huku watu wa Umoja 3 wanakaanga, hiyo sijui. What I know, I am blessed in the city and I'm blessed in the village. Mi ni mbarikiwa. Mimi ni mbarikiwa nikitoka, mi ni mbarikiwa nikirudi. Watoto wangu ni kichwa, watoto wangu si mkia. Whoever is born of God overcomes the world. Hii maneno ya kulianga, Pastor, mi naona watanimaliza, utaisha tu. Utaisha tu. Haina shida, utaisha. You shall declare a thing and it will come to pass. Utaisha tu. Wewe usijali. Mimi naona hii biashara itasimama. Haitawahi simama, my friend. Hii itasimama. Bwana Yesu asifiwe. Mimi najua itasimama. Hata kwetu hakuna mchungaji. Na declare this day, mimi katika kizazi changu na wale wananifuata, mimi nitasimama. Wale walisimama wakaanguka, wao walisikizana na shetani waanguke. Mimi tutasikizana na shetani na tutakaa katika meza ya kifalme na shetani. Mimi ni mtoto wa Mungu. Kama tunafaa kukaa kikao, ni mimi Angel Michael, Gabriel, tukae hapo tuongee, tuulizane hii dunia ina operate aje. Maneno ya mzee wa pembe si mimi. Mungu awabariki na watende mema.